Aje?
Bwana, ulisema unachukua pointi 3, imekuwaje leo?
Kilichonisikitisha ni kwamba mshangazi umeshona kipande cha jinzi bila kunipa taarifa. Imeshona kipande cha jinzi bila kunipa taarifa. Nimekuja kushtukia watu wamevaa jinzi. Kwa hiyo sasa sija yani bwana.
Kwamba umevaa kiraka au palikuwa wazi au?
Sasa kwa furahi. Sijajua umeshikwa bega au ilikuwaje.
Bwana wewe.
Kuna tiati mshangazi umeshikwa bega, sio bure. Sijaona kitu.
Kwamba vile vitu ambavyo umevizoea leo hakuna.
Hakuna kabisa, sijaona kitu. Mshangazi umeshikwa bega, sio bure.
Bwana, Azam miongoni mwa timu ambayo imechukua alama 3 lakini pia haijafungwa na timu kubwa zote mbili, nikizungumzia Yanga, Simba, imeshindwa kupata alama 3 mbele ya Azam. Nini ubora wa hiki ambacho tunakiona?
Ubora ndo kama ulivyomuona Florent Ibenge ndo kocha bora, ndo kocha ambaye anamwamini kila mchezaji na kila mchezaji anaweza kupata nafasi na akaonyesha uwezo wake. Nadhani umeona leo akina Mzee wameingia wamecheza, akina Diakito wameingia wamecheza, Jenja Kamanga Ngita ameingia amecheza. Kwa hiyo maana ni kwamba ubora wa kocha umehamia pia kwenye nini? Kwenye timu. Na nakwambia kama wameshindwa kutufunga baada ya zile sabu ambazo zimefanyika pale, anatoka Idi Nado, anatoka Fei Toto.
Feitoto
Azam Football Club inacheza dakika 90, inaenda kucheza dakika almost 15 mpaka 20 bila Fei ndani.
bila Fei.
E bana, mchezaji ambaye ana magoli 7, ana assist ngapi? Ana assist almost 5 kama sio 5 6. Anatoka achezi. Wewe unashindwa kuifunga Azam FC, utaifunga lini?
Utaifunga lini? Na mmeshamalizana tayari kwenye msimu huu.
Lini utaipata nafasi? Ametupa pointi 4. Ameshatupa pointi 4, yeye amepata pointi 1.
Pointi 4. Mlitegemea kupata pointi 4 kwa mnyama? Home and away.
Tulikuwa tunataka pointi 6. Tulikuwa tunataka pointi 6.
Pointi 6.
Yani lengo lilikuwa ni pointi 6, lakini ndo kama nilivyokuambia, mshangazi umeshikwa bega, sijakuta kitu. Yeah.
Lakini vipi ubora ambao umeonyesha leo?
Ubora katika nyanja ipi yani?
Kuna namna kama umewachanganya hivi kiwanjani kipindi cha pili pale.
Zile sabu ndo yes, lazima tutataja kipindi cha pili. Ndio maana kwamba zile sabu ambazo zilifanyika, Azam FC alitoka Idi Nado, sawa sawa, Akatoka mtu mmoja anaitwa Fei Toto.
Ndio.
Mwisho wa siku kuna muda timu unaona kabisa ni kama jukumu kubwa alikuwa ameachiwa mtu mmoja anaitwa James Akaminko, Jaka Bola, daktari wa mpira, midfield maestro, alikuwepo pale katikati.
James Akaminko. Wacha we. Ndio.
Amefanya sana mambo mazito, wanasema amekata sana shanga za kina Libasi Gwe, haijaonekana kabisa kitu.
Kakichafua sana. Acha wewe.
Nisikize, umenielewa? Kwa hiyo pointi ya msingi ni kwamba wamebahatika, wamekutana katika Azamu ambayo dakika zile za mwisho, kwa sababu pale siku zote Azam FC huwa tunamaliza mechi kipindi cha pili. Umeelewa? Lakini sio kwa kuondoka kina nani? Fei na Nado. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba bahati yao, na wamshukuru Mungu.
Mechi nyingi sana mnatoa sare mwenezi. Mwenendo huu unaona ni mzuri kwa upande wenu?
Sio mwenendo mzuri na hata sisi hatuzifurahii, na ndio maana hata leo tulikuwa tunataka kushinda, lakini da ndio hivyo yani kiukweli ni kweli, yani swala la sare inabidi timu yangu, watu kwa maana uongozi, wachezaji, kila mtu, benchi la ufundi waangalie namna kuboresha hili jambo tuweze kupanda kushinda mechi. Najua hata wao pia hiki ni kitu ambacho kinaumiza kichwa na wanatamani kukifanyia kazi ili kije kuleta point 3. Yani zile sare zibadilike kuwa point 3, lakini kama ulivyoona mechi na Singida tumepambana, ilikuwa inataka kuwa sare lakini ikaenda kutoa point 3.
Pointi 3.
Hata hii pia ilikuwa inatakiwa itoe point 3, lakini hamna baya, tukutane Karatu.
Karatu.
Ya.
I mean, mechi ya leo na matokeo ya aina hii pengine ni kama vile ameenda kuharibu mahesabu ya mnyama kwenye mbio za ubingwa.
Sio mahesabu ya mnyama, sema ameharibu mahesabu ya Azamu. Mnyama na bali unamharibia mahesabu gani?
Mnyama si alikuwa na mbio za ubingwa kwa mpinzani wake Yanga Afrika.
Hana mahesabu. Mbio. Kwani sisi tungemfunga leo mnyama tulikuwa na nafasi ya ngapi? Sisi tungemfunga huyo mnyama unamsema leo tuko nafasi ya ngapi? Si nafasi ya pili.
Ya pili.
Hatugombei ubingwa. Au ndo tunatolewa kwa sababu sisi timu zetu sio wana za wanachama? Inaonekana sisi.
Sijamaanisha hivyo.
Ndo nauliza tu. Kwa hiyo manake swala la ubingwa sio kwamba unajua ndio hivyo, jamii tu imeamua kukalili kwamba ubingwa na hizi timu mbili na automatically kwa sababu ndo maisha ndio lifestyle ambayo tunaishi ndio hiyo, lakini ubingwa unapaswa kwa kila mtu. Hata sisi leo tulikuwa tunataka tumpasue huyu ili tufanye, kuna jambo letu pia tunataka tulifanye. Unajua PA sisi kwetu sio nyingi, makelele sio mengi, hatuimbi sana, ndio ile kwamba watu wanatuona kama vile malengo yetu kama vile hatutaki, lakini hata sisi tunataka. Ya hata sisi tunataka na tupewe.
Nataka. Kwa nini mnataka ubingwa wa ligi kuu wa msimu huu?
Tunataka ubingwa wa ligi kuu. Msimu huu, msimu unaokuja, na ndio maana ulimsikia kocha wetu Florent Ibenge kwenye press conference ya mechi ya juzi ya hii kuelekea mechi hii ile jana, amesema kabisa kwamba naenda kuibadilisha Azam Football Club. Kwa hiyo maana yake kuibadilisha kwake ni nini? Ni maana yake tutegemee sasa vikombe vitaanza kuja wapi? Azam Complex.
Azam.
Vitarudi tena vikombe.
Yanga Afrika anatamba sana kileleni pale.
Anatamba?
Kileleni pale kwenye msimamo.
Anatamba kwa sababu pale kileleni.
Anasema kuna baridi sana.
Mimi ninachofurahi ni kwamba ni kweli anatamba, lakini katika timu ambazo ukimtajia Azam FC hajisikii vizuri, na ndio maana hata mpaka alienda kupeleka barua bodi ya ligi kwamba hataki kucheza na Azam FC.
Hataki.
Walisema na wameconfirm hiyo na video zipo. Msemaji wao anasema kwa nini tunacheza na Azam mwezi wa tatu? Hasa nenda kamuulize ulikuwa unataka kucheza naye lini? Na kama ulikuwa unataka kucheza naye basi sema.
Ila je, mnamtaka leo kesho?
Sio leo kesho. Yule kwenye msimu mmoja tunataka tucheze naye mechi 6.
Yaani Yanga Afrika.
Tuna mechi 6 yule Mechi 6.
Yanga hii. Ya Alani Okello.
Nani Alani Okello? Yule msukuma wao waliombadilisha kabila juzi yule.
Damaro.
Tunamtaka vile vile tumuoneshe kazi.
Wewe mwenezi wewe.
Umeona Himid Mao Mkami, mvunja kuni, kisu cha bucha, kisu kinaisha na makali yake.
Nimemuona. Nimemuona. Anafanya kazi
Oya wewe sio poa. Hii Azam FC tema mate chini.
Sawa, nakubali. Shukrani.
Shukrani.